Jambo mtazamaji wa TV1, karibu katika TV1 habari inayokujia moja kwa moja kutoka studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuna orodha nzuri sana ya taarifa ya habari kwa ajili yako. Jina langu ni Godwin Mawanja, lakini kabla ya kutetea yote haya, hebu kwanza tupate vichwa vya habari zetu kwa siku ya leo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yakabidhi taarifa ya uchaguzi mkuu uliopita kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Hata nchi zenye demokrasia zilizobobea kwa demokrasia, unapokwisha uchaguzi unakuwa wakati wa kazi.
Watu 200 waliokimbia katika maeneo yaliyovamiwa na wanamgambo wa Boko Haram nchini Nigeria wapoteza maisha kwa njaa. Na wapigaji kura ya maoni juu ya uamuzi wa Uingereza kuendelea kuwemo au kujitoa katika Jumuiya ya Ulaya wafanyika Alhamis hii. Naam, karibu mtazamaji, na sasa ni habari za kitaifa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekabidhi taarifa ya uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015 kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika makabidhiano hayo, rais amesisitiza nia yake ya kuleta mabadiliko aliyoahidi.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva amekabidhi taarifa hiyo kwa Mheshimiwa Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Rais ameipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ambapo pia amesisitiza kuwa sasa uchaguzi umekwisha na kuwataka Watanzania kujielekeza katika kufanya kazi kwa bidii, huku akisisitiza kuwa hatokubali kuona mtu yeyote anakwamisha utekelezaji wa ahadi zake.
Yapo tuliyoyaahidi kuyatekeleza kwa wananchi katika kipindi cha miaka 5. Nisingependa kuona mtu yoyote ananichelewesha kutekeleza hayo niliyoyaahidi kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5.
Amewataka wanasiasa kufanya siasa za ushindani ili wananchi wawahoji ikiwa yaliyomo kwenye ilani za vyama vyao yametekelezwa baada ya muda wa miaka 5 kumalizika.
Niwaombe wanasiasa wenzangu wafanye siasa za ushindani kwa nguvu zote ili wananchi watuhoji tuliyoyaahidi tuliyatekeleza au hatukuyatekeleza. Ushindani wa sasa hivi wa vyama vya siasa ambao natakiwa upigiwe nguvu zaidi ni kwa wale wawakilishi waliopewa mamlaka na wananchi. Kama ni kwa madiwani, wakapeleke hoja kwa nguvu sana kwenye maeneo yao. Kama ni wabunge, wakazungumze kwa nguvu zote sana bungeni. Lakini hata kuziba midomo nayo ni demokrasia.
Awali akitoa taarifa ya uchaguzi mkuu uliopita, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ameeleza kuwa uchaguzi huo ulifanyika kwa mafanikio makubwa, ambapo jumla ya Watanzania waliojiandikisha kupiga kura walikuwa 23,161,440, sawa na asilimia 96.9.
Changamoto nyingine, kutokuwepo kwa sheria ya Tume ya Uchaguzi ambayo kwa lugha ya kigeni inakuwa ni all embracing, kwa maana kwamba sasa hivi tuna Tume ya Uchaguzi sheria yake ambayo inaelezea tu kwamba usimamizi, uendeshaji wa uchaguzi. Tunayo katiba, tunayo sheria ambayo inahusu serikali za mitaa, inayo sheria nyingine ambazo kwa hivi zote hizi ingekuwa katika sehemu moja.
Kuhusu mchakato wa katiba mpya, Dkt. Magufuli amepongeza kazi kubwa iliyofanywa katika uongozi wa serikali ya awamu ya 4 na kuahidi kuwa serikali yake itaendeleza mchakato huo kutoka pale ulipomalizikia katika awamu iliyopita.
Mkutano wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa kujadili jinsi ya kupata fedha za kupambana na ugonjwa wa ukimwi umefanyika jijini Arusha ukiongozwa na ajenda ya kuongeza nguvu ya kuachana utegemezi wa kupambana na ukimwi katika nchi wanachama.
Mkutano huo ukiwa ni mkutano wa kwanza kuwahi kufanyika, umewakutanisha mawaziri wa fedha, mawaziri wa afya pamoja na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Kimataifa katika kujadili namna ya kuondokana na utegemezi kutoka kwa wafadhili na kujitegemea katika kupambana na ugonjwa huo. Ummy Mwalimu ni waziri wa afya nchini.
ambaye pia ndiye mwenyekiti katika mkutano huo. Anasema wanategemea kuanzisha mfuko wa pamoja kwa minajili ya kugharamia mapambano dhidi ya ukimwi.
Lengo la mkutano huu ni kukaa pamoja mawaziri wa afya na mawaziri wa fedha kujadili ni jinsi gani sasa nchi za Afrika Mashariki zitaweza kugharamia huduma mbalimbali za afya katika nchi zao badala ya kutegemea wafadhili.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jumuiya ya kiuchumi, lakini uchumi wote hauwezi kuendelea kama huduma za afya zinalegalega. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu kwa mustakabali mpana zaidi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wanaharakati wanabainisha kuwa wafadhili wamepunguza utoaji fedha za kusaidia mapambano hayo. Je, ni kwa nini?
Wafadhili wa nchi za nje ambao walikuwa wanasaidia wanasema hawaoni sababu tena ya kusaidia huduma hizo za upimaji na ushauri nasaha, kwa sababu elimu imeshakuwa kubwa.
Kumekuwepo na malalamiko miongoni mwa baadhi ya watumiaji wa dawa za kurefusha maisha kwamba dawa hizo ni adimu na wamekuwa wakitozwa. Ipi ni kauli ya serikali juu ya suala hilo?
Mtu yoyote ambaye atakutwa na virusi vya ukimwi tunataka aanze dawa, hatutajali kwamba CD4 zake ziko juu au ziko chini. Kwa nataka tu kuwatoa hofu kwamba tunaenda yoyote ambaye atakayepimwa tunataka aweze kupata dawa.
Nataka kutoa angalizo kwa kila mtu, hususan kwa vijana, kuwa waangalifu na kuwajibika ipasavyo, kwa kuwa ukimwi bado upo na upo miongoni mwetu.
Kwa mujibu wa waziri wa afya, maambukizi mapya ya VVU na ukimwi nchini ni kwa vijana wenye umri wa kuanzia miaka 20, ambapo maambukizi yanakuwa kwa kasi, hali inayolazimisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuunganisha nguvu ili kupambana na maradhi hayo. Ripoti ya Jane Edward, TV1 Habari, Arusha.
Katika kumpa thamani mwanamke mjane, serikali ya Tanzania imeombwa kubadilisha sheria ya mirathi ya kimila ambayo inaonekana kumkandamiza mwanamke kwa kumnyima haki ya kumiliki ardhi pindi mumewe anapofariki.
Baba amekufa na ameacha kiwanja. Sasa we mama usihangaike, tuhangaike sisi, uwe unatutafutia kula.
Ni miongoni mwa masaibu wanayoyapata wanawake wajane pindi wanapofiwa na waume zao walioacha mali, ambao hukutana na ukatili mkubwa, wakati mwingine hukata tamaa kabisa. Maria John ni mama aliyefiwa na mumewe tangu mwaka 2005. Ameachiwa watoto wanne zikiwemo mali kama vile viwanja na nyumba kadhaa, lakini hakuambulia chochote. Mama huyu hivi sasa anaishi katika chumba kimoja na watoto wake baada ya shemeji yake kumnyang'anya mali zote.
Mdogo wake akasema nenda ukaone kiwanja cha kaka yako, akaenda kumuonyesha. Sasa alipokufa shemeji yangu akanizunguka, akaenda kukiuza kile kiwanja.
Waswahili husema mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Je, alipambana vipi ili kupata haki yake na watoto?
Serikali tusaidie kwenda kuwanyang'anya wale waliotunyang'anya haki zetu, waturudishie.
Si yeye pekee amepitia changamoto hizi, wapo wengine nao wanakumbana nazo kila uchao.
Na kesho ndio naenda mahakamani. Huyo ndio anasema yeye anaomba aongezewe muda wa kukata rufaa.
Baada ya kufa babu yao, kukaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wale wanaanza kunifukuza mle ndani. Unaona? Wanaanza kunifukuza mle ndani, toka. Kwa nini nyumba yako? Hii nyumba ya babu yetu.
TV1 Habari ikataka kujua, je, ustawi wa jamii, maendeleo ya vijana, wanawake na watoto inawasaidia vipi wanawake wajane waliopitia changamoto kama hizi?
Tunao mfuko ambao unatoa mikopo kwa wanawake iweze kuwawezesha kijukumu. Nikisema wanawake maanake na wajane wako ndani kama kundi ambalo maalum.
Wanaharakati wa masuala ya wanawake wana mchango gani katika kuwainua wanawake hao?
Hebu watambue mchango wa yule mzazi mmoja aliyebaki, iwe ni mjane au ni mgane, amebaki ana majukumu ya kulea familia. Kwa hiyo wamwachie zile mali.
Nawaelimisha dada zangu, namuelimisha baba yangu, mke wangu akifariki hapa hapa kuhusu.
Kila ifikapo Juni 23 ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya wajane. Lengo ni kuwathamini na kutambua mchango wao, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema mpe mjane haki, timiza wajibu. Saumu Juma, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Serikali imefanikiwa kumiliki kwa 100% kampuni ya simu Tanzania TTCL baada ya kukamilisha mchakato wa ununuzi wa hisa 35% kutoka kampuni ya Bharti Airtel Tanzania.
Ni hatua ya mwisho ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali na kampuni ya Bharti Airtel Tanzania kurejesha asilimia 35 ya hisa za kampuni ya simu Tanzania TTCL. Lengo la makubaliano haya ni kurejesha umiliki wa asilimia 100 kwa serikali katika kampuni ya simu Tanzania TTCL ili kuwezesha shirika hilo kufanya mageuzi ya kibiashara kwa kuenenda kisayansi.
Shirika hili libakie kuwa ni mali ya serikali kwa sababu ya sababu hizo za kimkakati na maslahi mapana ya serikali.
Tumejipanga vizuri tu kuweza kufanya kazi kwa juhudi kubwa. Tunachoomba tu ni kwamba katika mipango yetu tutakayokuwa tumeipanga tupate ushirikiano wa kutosha.
Mwaka 2001 kampuni ya simu Tanzania TTCL iliuza asilimia 35 ya hisa zake kwa kampuni ya Bharti Airtel Tanzania na kuifanya kampuni hiyo kuwa mbia mwenza.
I think it will definitively give TTCL, the space, that required.
Tunaamini utatoa nafasi inayohitajika kwa TTCL, na huu si mwisho wa ushirikiano wetu, kwa sababu TTCL bado wana hisa katika kampuni ya Bharti Airtel Tanzania.
And it is not the end of the partnership because TTCL is still a shareholder in Bharti Airtel in Tanzania.
Kiasi cha shilingi bilioni 14.9 ndicho kinachokadiriwa kutumika katika urudishwaji wa hisa hizo. Je, kuondolewa kwa ubia katika kampuni ya simu Tanzania TTCL inapokelewa vipi na wananchi?
Mimi nimezipokea kwa furaha sana, kwa sababu serikali ikisimamia kitu kama kile kinakuwa vizuri sana.
Kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yanajirudia yamejitokeza miaka ya nyuma yasiendelee kujirudia.
Mary Sesabu ni naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Anasema kuondolewa kwa ubia huo hakumaanishi kwamba serikali haitoshirikiana tena na kampuni ya Bharti Airtel Tanzania.
Tuna kituo cha kumbukumbu au data mahiri ambacho kimejengwa. Kuna miundombinu ambayo tunatumia kwa pamoja. Kwa hiyo mahusiano haya yataendelea kuwepo.
Ikiwa kama msimamizi mkuu wa mkonga wa taifa, wananchi wanaamini sasa kampuni ya simu Tanzania TTCL itaweza kusogeza huduma zake karibu zaidi kuwafikia wananchi. Deogratias Maro, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Mtazamaji, mbali na ripoti hiyo Deogratias Maro, na sasa tuelekee mkoani Mwanza. Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Suleiman Jafo amesema kuwa mkoa wa Mwanza umeanza kutafsiri kwa vitendo ahadi ya Rais John Magufuli ya kuwa na Tanzania mpya yenye viwanda. Haya yamejiri katika uzinduzi wa makampuni yaliyoanzishwa na vijana waliohitimu elimu ya juu kutoka vyuo mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya kumaliza tatizo la ajira nchini.
Hayo yameanza kudhihirika mkoani Mwanza kwa baadhi ya vijana wahitimu wa elimu ya vyuo mbalimbali walipopatiwa mafunzo ya ujasiriamali na kituo cha uwezeshaji cha POSO, kisha kuanzisha vikundi vya pamoja na makampuni ambayo yatatoa fursa za ajira. Akifungua makampuni hayo 23 yaliyoanzishwa katika kata ya Kiseke wilayani Ilemela, ambayo yamekabidhiwa mtaji wa shilingi milioni 950 kutoka kwa wafadhili, naibu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo ameelezea umuhimu wa kuanzishwa kwa kampuni hizo.
Kampuni hizi watendaji wakuu ni graduates, ni vijana ambao walipata elimu katika vyuo vyetu. Kwa bahati mbaya walikosa fursa ya kuajiriwa, lakini nyinyi mkaona vijana hao wanafaa kuwa injini ya mabadiliko ya maendeleo.
Baadhi ya vijana walionufaika na ufadhili huo wameiambia TV1 Habari kwamba hii ni fursa itakayowawezesha vijana wengine kupata ajira.
Niliguswa na mimi nilijiunga na huduma hiyo, mpaka leo tunafanya hitimisho la uzinduzi wa makampuni yetu. Ni hatua kubwa tumepiga.
Kiujumla kwa Tanzania, tatizo kubwa liliyopo ni uchumi upo wa hali ya chini. Angalau tunataka tupiganie kama sisi vijana ambao tumeanza Tanzania yetu angalau ipate uchumi hata wa kiwango cha kati.
Tunachotakiwa cha kwanza tuwe na mifugo, kilimo. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kutokana na taaluma yangu ya kuwa ni mtafiti wa maradhi ya mifugo, hivyo naweza kuwa mfugaji mzuri.
Je, yapi ni matarajio ya serikali?
Tanzania sasa katika serikali ya awamu ya tano imejielekeza katika uchumi wa viwanda. Nini Wanamwanza mmetafasiri maneno haya kwa vitendo, hongereni sana.
Jumla ya kampuni 23 za vijana wahitimu wa elimu ya vyuo vikuu zimezinduliwa rasmi katika kata ya Kiseke, zikitarajiwa kuwa endelevu na kutoa ajira kwa vijana wengine nchi nzima, ambapo vijana hao wamepatiwa mkopo na mabenki ili kukuza tija katika maendeleo ya taifa. Ripoti ya Husna Mlanzi, TV1 Habari, Mwanza.
Mtazamaji, ripoti hiyo ya Husna Mlanzi kutoka Mwanza inakamilisha habari zetu za kitaifa kwa siku ya leo.
Mtazamaji, katika habari za Afrika, watu 200 waliokimbia katika maeneo yaliyovamiwa na wanamgambo wa Kiislamu wa Boko Haram nchini Nigeria wamepoteza maisha kutokana na baa la njaa na ukosefu wa maji.
Shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF limesema kuwa vifo hivyo vimetokea mwezi uliopita katika kambi moja duni ya wakimbizi kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Shirika hilo la MSF limesema kuwa uhaba huo wa vyakula na maji unatishia maisha ya wakimbizi zaidi wa ndani kwa ndani katika kambi ya wakimbizi ya Bama kaskazini mashariki mwa Nigeria. Kambi hiyo mpaka sasa inadaiwa kuwa na wakimbizi takriban 20,000. MSF imesema kuwa mmoja kati ya watoto watano katika kambi hiyo wanaugua utapiamlo. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa machafuko yaliyosababishwa na wanamgambo wa Boko Haram maeneo ya kaskazini mashariki mwa Nigeria yamesababisha watu milioni 2 kuyakimbia makazi yao.
Mtazamaji, karibu katika habari za kimataifa. Upigaji kura maoni juu ya uamuzi wa Uingereza kuendelea kuwemo au kujitoa katika jumuiya ya Ulaya umefanyika Alhamisi kwa vituo vya upigaji kura kufunguliwa mapema asubuhi. Takriban wapiga kura milioni 46 na 499,537 walioandikishwa kushiriki katika zoezi la upigaji kura.
Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa mapema saa 1 asubuhi ambapo vinafungwa saa 4 usiku ili kuwawezesha wapiga kura wengi zaidi kushiriki katika kura hiyo. Kura hiyo ya maoni ni ya tatu kufanyika katika historia ya Uingereza na inakuja baada ya miezi 4 ya kampeni kali iliyotiliwa maanani sana baina ya pande mbili zinazoshadidiza kuendelea kuwemo katika jumuiya hiyo ama kuondoka. Karatasi ya upigaji kura inauliza maswali yafuatayo. Je, unadhani Uingereza itapaswa kuendelea kuwemo katika Umoja wa Ulaya ama ijitoe? Ambapo mpiga kura ana uchaguzi wa kujibu swali mojawapo la ikiwa taifa hilo liendelee ama lisiendelee kuwa mwanachama wa EU. Upande wowote utakaopata matokeo zaidi ya nusu ya kura zote zilizohesabiwa utachukuliwa kuwa umeshinda.
Vikosi vya zimamoto vimekuwa vikipambana na moto wa msituni uliozuka katika eneo la magharibi mwa Marekani. Joto lilotokana na moto huo umesababisha vifo vya watu 4.
Aidha, mamlaka za usalama zimewaondoa raia kutoka kwenye makazi yao jirani na eneo ambalo linakabiliwa na janga hilo. Zaidi ya askari wa vikosi vya zimamoto wapatao 600 wakisaidiwa na chopa zinazomwaga maji wamekuwa wakifanya kazi kujaribu kuuzima moto huo uliozuka katika mji wa Los Angeles kuanzia Jumatatu ya juma hili. Zaidi ya ekari 5400 sawa na hekta 2185 za uoto zimeteketea ambapo familia 850 zimeyahama makazi yao kutokana na janga hilo. Moto huo pia umesababisha vifo ambapo katika tukio moja moshi uliozuia uoni kwa dereva ulisababisha ajali ambapo jumla ya vifo ni 4 hadi sasa.
Mtazamaji, unaendelea kutazama TV1 Habari. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa na habari zaidi.